E bwana, baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kukubali kichapo cha bao 2-0 kutoka kwa wapinzani wao wa jadi klabu ya Simba hapo jana katika mchezo wa NBC Premier League na kufanya mpaka sasa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans kupoteza game mbili katika ligi kuu msimu huu, na mpaka sasa zimebakia almost game 5 na wote wakiwa wamecheza game 26, Yanga akiwa nafasi ya kwanza akiwa na pointi 68, nafasi ya pili akiwa Simba akiwa na pointi 63. Ushindi huu ambao klabu ya Simba umepata tunaweza kusema ni kama kisasi hivi. Kumbuke misimu kadhaa nyuma iliyopita ambapo Simba ilikuwa on form, kulikuwa kuna mechi ambayo ilikuwa itaamua ubingwa kati ya Simba na Yanga, na mechi hiyo ikumbukwe klabu ya Yanga ikaibuka na ushindi wa bao 1-0, na baadaye Simba mechi mbili zijazo ndio wakaja wakatangaza ubingwa. Kwa hiyo hata inaonyesha kwamba ni kama mechi ya kisasi katika msimu huu kwamba Simba wamekubali kulinda heshima yao ya kutokufungwa na Yanga ili Yanga wasitangaze ubingwa. Sasa ikiwa ni asubuhi tulivu tangu hapo jana klabu ya Simba kuweza kuibuka na ushindi huo kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Yanga na si mwingine Ali Kamwe. Yeye ameamka na ujumbe huu mara baada ya hapo jana kukubali kichapo cha bao 2-0. Ali Kamwe anasema, tukiwa unbeaten ya 49 tukapoteza dhidi ya EF, tena ikiwa kwenye nafasi ya mwisho ya msimamo, ilituumiza, lakini kilichofuata baada ya pale tulishinda mechi za ligi, mechi 13 za ligi mfululizo, tukafuzu robo finali ya CAF, na kama haitoshi tukafuzu nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam. Unafikiria hayo yote yalitokea kwa bahati mbaya? Si kweli. Siri nyuma yake ni kutopoteza focus. Focus yetu ni nini msimu huu? Kubeba makombe. Kila mwana Yanga anataka kuiona timu yake ikibeba kombe la ligi kuu, kombe la shirikisho la Azam na ubingwa wa Afrika. Tunaimaliza Aprili, mwezi unaofuata inshallah utakuwa mwezi wa mapigano makubwa katika kuyatimiza malengo yetu. Vyakula vyote vizuri bado viko juu ya meza yetu. Tutulie na tushikane wananchi. Kupoteza pambano sio kupoteza vita. Jana tumepoteza pointi 3, hatujapoteza malengo ya kuwa ubingwa msimu huu. Ushindi wa Makolo na ufananisha na ushindi wa mke wa Hakimi. Ameshinda kesi lakini mgao heni. Hivyo basi kolo yoyote akikupigia kelele leo mwambie wewe huna tofauti na mke wa Hakimi. Bla bla nyingi lakini wapo pale pale. Yanga tupo top of the table na tutakwenda kuzimaliza mechi 4 za mwisho kwa nguvu kubwa na inshallah. Kituo kinachofuata tunakwenda Nigeria, tunawajua wachezaji wetu. Hii itakuwa mechi kubwa ya wao kupambana kuhakikisha tunashinda mchezo huu na kuwapeleka wananchi nusu fainali. Na hicho ndicho alichokisema afisa habari wa Yanga Ali Kamwe siku ya kwanza mara baada ya klabu yake kufungwa na klabu ya Simba hapo jana kwenye mchezo wa NBC Premier League. Dondosha comment chini ya video hii, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye.